الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى tuko katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu chetu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah. Tupo sehemu ya pili ya kitabu Sala. Sehemu ya pili inazungumzia yale yanayohusiana na sala. Katika majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia swala za watu wenye dharura, tukaona swala ya mgonjwa, lakini kadhalika tukaingia kwenye swala ya msafiri, tukazungumzia mambo kadhaa yanayohusiana na msafiri, na leo tunakwenda kuanza kipengele cha tano. Qala almas'alatu alkhamisa alhalatu allati yajibu ala almusafiri fiha itmamu as-salah. Jambo la tano ni kuhusiana na hali ambazo ni wajibu kwa msafiri katika hali hizo kukamilisha swala. Katika nafuu aliyopewa msafiri ni pamoja na kupunguza swala, lakini kadhalika wakati mwingine kukusanya swala. Lakini kuna baadhi ya nyakati na baadhi ya hali ni wajibu kwa msafiri kukamilisha swala. Ile ofa inakuwa haimuhusu. Swala za raka nne anatakiwa aziswali kamili. Ni nyakati gani, ni hali gani ambazo akiwa nazo msafiri inampasa aswali kwa kukamilisha? Qala hunaka suwarun wa halatun tustathna min jawazi alqasri fi safari. Kuna baadhi ya hali na baadhi ya namna zinatolewa kufaa kupunguza sala, na kinachotakiwa ni kukamilisha sala. Kama kuna mtu anahitajia kitabu kwa sasa anaweza kutumia hiki kama yupo kwa darasa hii, kama yupo basi mtakiacha hapa hapa. Minha, miongoni mwa hizo hali ambazo msafiri lazima akamilishe sala, hali ya kwanza, idha tamma almusafiru bimuqimin. Idha tamma almusafiru bimuqimin, pale ambapo msafiri atakuwa maamuma wa mkazi. Msafiri ameingia kwenye salatul jamaa na imamu wa sala hiyo ni mwenyeji, bimaana yupo mjini na imamu anaswali kwa kukamilisha sala. Kwa hiyo maamuma ambaye ni msafiri akiunga kwenye jamaa hiyo, hata kama atadiriki rakaa moja, anatakiwa na yeye akamilishe kama ambavyo imamu wake amekamilisha. Hii mara nyingine inatokea mko safarini, labda mmefika hata Mombo, mmeona msikiti, wacheni tuswali. Kwa bahati mnaingia msikitini mkakuta salatul jamaa, mkaunga ile jamaa, labda tujalie ni swala ya dhuhuri. Madamu nyinyi wasafiri mmekuwa maamuma na imamu wenu ni mwenyeji wa pale, anaswali kwa kukamilisha, na wewe msafiri unatakiwa uswali kwa kukamilisha. Tofauti na baadhi walivyokuwa wanafanya, mtu ameingia msafiri anaswali nyuma ya mkazi, hata kama amediriki takbiratul ihram, imamu akikaa tahiyatu ya kwanza na yeye maamuma anaendelea kuganda pale. Imamu akiinuka yeye anaongeza kidogo as-salatu ala nabii, baadhi ya dua, anatoa salamu. Hapana. Au wengine walikuwa wanaona labda akidiriki raka moja au raka mbili za mwisho, yeye anatosheka na hizo mbili, imamu anapotoa salamu anatoa naye salamu. La, kama imamu wako ni mkazi na anaswali kwa kukamilisha, nawe msafiri unayeswali nyuma yake unatakiwa ukamilishe. Qala idha tamma almusafiru bimuqimin, pale ambapo msafiri atamfuata mkazi, bimaana atakuwa maamuma wa mkazi, fayalzamuhu alitmamu, itamlazimu kukamilisha.
Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika imamu amewekwa ili afuatwe, na katika kumfuata ni pamoja na sura hii. Qala wa liqauli Ibn Abbas radiyallahu anhuma lamma suila anil itmami khalfa al-muqim. Lakini pia ushahidi mwingine ni maneno ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma alipoulizwa kuhusiana na msafiri kukamilisha pale anaposwali nyuma ya mkazi, hili likoje? Akasema tilka sunnatu Abil Qasimi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ndiyo sunna ya babie Qasim bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tayib, wenyewe wanasema tugeuze karata, idha tamma almuqimu bilmusafir, ikitokea mfano mkazi anamfuata msafiri, limaana msafiri ndiyo imamu, alafu katika wale wanaoswalisha ni pamoja na wenyeji. Hii inatokea mara nyingine, mmeingia msikitini mnaswali, wakaja baadhi ya wenyeji ambao wamechelewa jamaa, madamu wameona mnaswali jamaa wakaunga ile jamaa. Inawezekana ndio wameingia mwanzo kabisa mnaanza, sababu akiwakuta mnaendelea, hii haitampa tabu, lakini mmeanza naye pamoja, wengine hupata mushkila hapa. Kwa hiyo imamu ni msafiri na anatumia ofa labda ya kupunguza swala za raka nne, tujalie ni ya dhuhuri. Imamu msafiri anaswalisha, ameingia mkazi akaunga kwenye ile jamaa. Je, na yeye anatakiwa apunguze kwa kumfuata imamu au inakuwaje? Mkazi anapokuwa ni maamuma, yeye anakamilisha. Imamu baada ya kutoa salamu, kama kapitwa na baadhi ya rakaa au kadiriki ile jamaa ya rakaa mbili, imamu anapotoa salamu, mwenyeji atasimama ili akamilishe rakaa mbili zilizo salia. Na hii ndiyo sunna ya Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kuswalisha, baada ya kutoa salamu akawaambia watu kamilisheni, anawaambia wenyeji kamilisheni, hakika sisi ni wasafiri. Na hii sunna kwa baadhi ya watu hakika imefichika. Ilishawahi kutokea tumeenda msikiti fulani, tena msikiti wa wanasunna, sio kijijini, mjini. Amepita imamu ambaye ni msafiri na akatoa tangazo kabisa katika mlango wa tahadhari, jamani, mimi msafiri nina wasafiri wenzangu, nitaswalisha rakaa mbili, mimi na wenzangu tutatoa salamu, nyinyi wenyeji msitoe salamu na sisi, simameni mmalizie rakaa mbili zilizosalia. Sijui hajaeleweka au vipi. Baada ya imamu kumaliza rakaa mbili na kutoa salamu, wenyeji wengi nao walitoa salamu na ikawa ndio imemalizika hivyo. Msikiti wa kisunna. Sasa jamani, hili lisiwe geni. Inapotokea unaswalishwa na mtu ambaye ni msafiri, akitoa salamu baada ya rak'atain na wewe ni mkazi, simama ukamilishe rakaa mbili zilizosalia, na wala hutahesabika kwamba umepitwa na jamaa kwenye hizi rakaa mbili, bali fadhila ya jamaa unaipata na malipo yako pale pale. Hii ni hali ya kwanza ambayo msafiri anatakiwa akamilishe, nayo ni anaposwali nyuma ya mkazi. Alhalatu thaniya, hali ya pili, idha tamma biman yashukku fihi hal huwa musafirun au muqimun, anapokuwa maamuma nyuma ya imamu ambaye ana wasiwasi kwamba huyu imamu atakuwa msafiri au atakuwa mkazi, huyu msafiri au mwenyeji. Faidha dakhala fi salati khalfa imamin wala yadri ahuwa musafirun au muqimun, mfano anapoingia kwenye sala nyuma ya imamu ambaye hajui huyo imamu ni msafiri au ni mkazi, mfano kan yakuna fil matari wa nahwihi, kama vile itokee umeingia kwenye jamaa watu wako airport. Mnapokuwa nyinyi wenyewe wasafiri mnajuana, lakini umeingia ukamkuta imamu, inawezekana ni mtumishi wa pale pale, wamefika muda wa swala na yeye ameingia kuswali. Na hii inatokea mara nyingi, kuna wafanyakazi wa pale pale uwanjani wanajikusanya muda wa swala, wanaingia kwenye musalla wao wanaswali. Sasa wewe umeshindwa kutambua kwamba huyu mwenyeji au msafiri kama mimi. Fa innahu yalzamuhu al-itmam, Katika hali kama hiyo inakulazimu wewe maamuma msafiri ukamilishe sala. Taban, unapokuwa na yaqini kwamba huyu ni msafiri utaingia kwa nia ya kasru, na unapokuwa na yaqini kwamba huyu ni mkazi utaingia kwa nia ya kukamilisha, lakini unapokuwa na shaka inakulazimu kukamilisha. Qala lianna alqasra la budda lahu min niyatin jazima, amma ma'a at-taraddud fa innahu yutimmu, kwa sababu kupunguza sala lazima uwe na nia kwamba naingia kwa nia ya kuswali rak'atain na swali kana msafiri. Ama ukiwa unataraddad katika nia unarudi katika asili ambayo ni nini? Ni al-itmam, bimaana kukamilisha. Hii ni hali ya pili. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, idha dhakara salata hadarin fi safar, anapoikumbuka sala aliyoisahau akiwa nyumbani akaikumbuka safarini. Inawezekana pirika pirika zile za safari, wewe umeshughulishwa hujaswali ya dhuhuri, umesahau. Unakwenda kukumbuka uko wapi? Tayari uko kwenye safari yako hiyo unayokwenda. Na hii inatokea. Kwa hiyo idha dhakara salatan au salata hadarin fi safar, anapoikumbuka swala aliyoisahau akiwa nyumbani akaikumbuka safarini, anasema karajulin musafirin, mfano wa mtu msafiri, wa fi athnai safarihi, na kwenye safari yake, tadhakkara annahu salla dhuhra fi baladihi bighairi wudu'in, akakumbuka kwamba dhuhuri aliyoswali nyumbani ameswali bila ya udhu. Au tadhakkara salatan faitatan fi alhadari, au akakumbuka kuna swala fulani hajaiswali akiwa nyumbani. Huna yalzamuhu an yusalliha tamma, hapa itamlazimu aiswali kamili. Nafikiri tumeelewana. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man nama an salatin, atakayelala akapitwa na swala, au nasiaha, au kaisahau swala, falyusalliha idha dhakaraha, aiswali pale atakapokumbuka. Maana yake yusalliha kama hiya, aiswali kama vile ilivyo, sababu ilimwajibikia ikiwa ni raka nne akasahau. Kwa hiyo pale anapokumbuka anaiswali raka nne zile za asili. Qala wa lianna hadhihi sala lazimatuhu tamma fayajibu alayhi qada'uha tamma, kwa sababu pia hii swala ilimwajibikia ikiwa kamili, sababu alikuwa mkazi. Kwa hiyo hata wakati anaiswali anaiswali kwa mantiki hiyo. Hapa naomba niongeze sura nyingine za kusahau sahau hizi. Hii tumeona sura moja, unaposahau swala ukaikumbuka safarini, unaiswali kwa kuikamilisha, kwa kuzingatia hali ambayo swala ilikuwajibikia. Kuna hali nyingine nitumbukize hapa kabla ya kusonga mbele kwenye kitabu. Umeingia wakati wa swala ukiwa uko kwenye mji wako, alafu ukasafiri ukiwa bado uko ndani ya muda wa hiyo swala. Mfano labda dhuhuri tujalie inaingia saa 6:30 mfano, sina uhakika kwa majira, tujalie inaingia saa 6:30. Wewe ukaanza safari kutoka mjini kwako hapa labda saa 6:35, muda wa dhuhuri si umeingia? Au ukaanza safari hata saa 7, inawezekana saa 7. Huko ulikokwenda labda umesafiri kwa ndege unakwenda Dar es Salaam kwa mfano, wastani labda nusu saa na dakika 45 unakuwa umeshafika. Kwa hiyo umeingia wakati wa swala ukiwa uko mjini kwako na huja swali, ukataka kuiswali hiyo swala bado uko ndani ya muda, baada ya kufika kwenye safari unayoenda au uko njiani, masafa ambayo tayari unaitwa msafiri. Tunaelewana? Uko ndani ya muda, umeanza safari katika mji wako, muda wa swala umeshaingia, lakini huja swali, ukaamua hiyo swala kuiswalia wapi? Safarini, ndani ya muda pia. Utaiswali vipi hiyo swala? Tujalie dhuhuri inaingia kama tulivyosema 6:30, labda mpaka saa 9 mfano na robo kwa mfano.
Kwa hiyo umetoka hapa saa 7 kasorobo mpaka unafika Himo takriban labda saa 8:30 ndio unataka kuswali swala ya dhuhuri, bado uko ndani ya muda, lakini hapa wewe tayari ni msafiri. Hii swala unaiswali vipi? Unaiswali kwa kupunguza. Unaweza kutumia ile ofa ya kupunguza kwa sababu bado uko ndani ya muda, na huu muda wote hii swala kwako ilikuwa ni wajibu. Hakuna kitu unacholipa hapa, bado unaswali ndani ya nini? Ndani ya muda. Madamu uko kwenye safari tayari unaruhusiwa kuipunguza. Kinyume chake pia ni sahihi. Kinyume chake ni vipi? Uko safarini na muda wa swala umefika, hujaswali, unarudi nyumbani. Umefika katika mji wako Arusha, bado uko ndani ya muda wa hiyo swala husika. Kumbuka muda wa swala umeingia ukiwa uko safarini, lakini ukaendelea na safari ndani ya muda huo huo wa swala hiyo hiyo, ukafika mjini kwako. Hii swala unaiswali vipi? Unakamilisha. Kama ambavyo ulipoiswalia safarini ulipunguza ukiwa uko ndani ya muda, unapoiswalia nyumbani ndani ya muda kadhalika unakamilisha. Kwa hiyo hapa inazingatiwa sehemu uliopo, madamu uko ndani ya muda na swala imekudiriki ukiwa katika hali moja kati ya hizi hali mbili. Sijui tumeelewana vizuri? Taib, hali nyingine ambayo inaweza kutokea, umesahau swala ukiwa safarini. Umesahau swala ukiwa safarini, ukaikumbuka uko kwenye safari nyingine, mfano hii unaswali vipi? Unapunguza. Labda ulikuwa kwenye safari kipande hiki, kuna swala ukasahau kuiswali, imetokea pirika pirika, umeelekea Kiteto huko, ukakumbuka ala, ile siku niliyokuwa Mwanga adhuhuri sijeswali. Umeikumbuka huko kwenye safari nyingine, huko huko uliko utaiswali kwa kuipunguza, sababu uliisahau ukiwa safarini, umeikumbuka kadhalika huko safarini. Taib, na ukikumbuka huko nyumbani, umesahau adhuhuri huko safarini, umesahau sawa sawa, umesahau huko safarini, umerudi nyumbani katika mji wako Arusha, umekaa siku mbili tatu, ala, mbona kuna dhuhuri sijaiswali siku zile nikiwa kwenye safari. Kama umekumbuka, manake unatakiwa uiswali. Utaiswalije? Ha? Unapunguza. Naam, unaswali kwa kupunguza, sababu ilikuwajibikia ukiwa safarini na muda wake tayari umeshapita, umeikumbuka huko nyumbani. Kwa hiyo unaiswali kwa hali iliyokuwajibikia kipindi hicho. Umepitwa na swala huko nyumbani, umepitwa na swala huko nyumbani, huko Arusha hapa, ukataka kuiswali ukiwa safarini. Hii hujasahau, umepitwa tu, sio kwamba umesahau. Umepitwa na swala ukiwa huko katika mji wako, ukataka kuiswali qadaan, kulipa, ukiwa uko wapi? Unafanyaje? Kipengele tulichosoma hapa, anayeikumbuka swala kwenye kitabu Anayeikumbuka swala, huyu anayekumbuka, aliyesahau atakapokumbuka safarini anaiswali kamili. Ameisahau mjini akaikumbuka safarini anaiswali kamili. Amepitwa na swala akiwa mjini akaiswali safarini swala hiyo, sahihi ni kwamba anatakiwa aikamilishe. Aliyepitwa na swala akiwa mjini akaiswali qadaan akiwa safarini, huyu naye anatakiwa aikamilishe. Turudi kwenye kitabu. Alhala arrabi'a, hali ya nne ambayo msafiri anatakiwa akamilishe. Idha ahrama almusafiru bisalatin yalzamuhu itmamaha, msafiri anapoingia kwenye swala ambayo imemtengenezea ulazima wa kukamilisha, mfano ile swala ambayo imamu wako ni mwenyeji, Tumesema hii unatakiwa uingie kwa nia ya alitmam. Kwa hiyo tujalie umeingia kwenye hiyo swala ambayo unatakiwa ukamilishe kwa sababu imamu wako ni mkazi. Fafasadat wa aadaha, ikatokea labda umetengukwa na udhu, ile swala ikaharibika, si utakwenda kutawadha alafu utarudia. Inawezekana wakati unairudia ile jamaa imeshaisha. Qala ka an yusalli almusafiru khalfa muqimin, kama vile msafiri kuswali nyuma ya mkazi. Qala fayalzamuhu fi hadhihi alhala alitmam, itamlazimu katika hali hii kukamilisha. Qala fa idha fasadat alayhi hadhihi as-salah thumma a'adaha lazimahu i'adatuha tamma li'annaha i'adatun li salatin wajibatu al-itmam. Atakapoirudia anatakiwa akamilishe kwa sababu asili ilimwajibikia ikiwa imekamilika. Umeingia kwenye swala ya jamaa, wewe msafiri, imamu wako mkazi, labda umetengukwa na udhu, unapotoka kwenda kutawadha ukarudi ukakuta jamaa bado inaendelea, utaingia kwenye jamaa na tabana utakamilisha raka nne kwa sababu umeidiriki jamaa. Lakini tujalie hata ile rakaa ya mwisho rukuu yake imekupita, ukamdiriki imamu katika tahiyatu, pia unakamilisha. Au umeingia baada ya kuwa umekwenda kutawadha, ile jamaa ishamalizika, unaswali mwenyewe, pia unakamilisha. Kwa nini unakamilisha? Kwa sababu haya ni kama vile marudio ya swala ambayo tayari ulishaianza. Kwa hiyo ile ilikuwa ndiyo asili, hapa umetoka tu kwa dharura, kwa sababu ungetoka bila dharura swala ingekuwa batil, lakini kwa sababu ulikuwa na dharura unaruhusiwa kutoka, unakwenda kutawadha, unarudia tena ile sala. Hali ya tano na ya mwisho ambayo ameitaja hapa, qala idha nawa almusafiru aliqamata almutlaqa au alistitan, msafiri anaponuia kuishi huko alikokwenda, kama msafiri akanuia kuishi kwamba haya ndiyo makazi yangu, hapo anatakiwa akamilishe, maana haitwi tena msafiri. Qala idha nawa almusafiru aliqamata almutlaqa fi albalad alladhi safara ilayhi duna an yuqayyida dhalika bizamanin muayyanin au amalin muayyan, msafiri anaponuia kuhamisha makazi katika mji aliyosafiri bila ya muda maalum au kwa ajili ya kazi maalum. Sababu inawezekana umetoka hapa umekwenda Dodoma, sema niko hapa nimefuatilia ofa ya pembejeo, hujui mtapewa nini hizo pembejeo. Inawezekana ukakaa mwezi, wiki, miezi mitatu, wewe bado msafiri, hujanuia kuishi hapa. Lakini umetoka umekwenda Singida, upepo umekukubali, ukaamua kwamba sasa mimi maisha yangu Singida. Wewe tayari ni mwenyeji, hata kama hujui Kinyaturu, unatakiwa uswali kwa rakaa zilizokamilika. Samani Wanyaturu eh? Qala wakadhalika idha nawa ittikhadha hadhihi albalad watanan lahu, kadhalika mtu anaponuia kuufanya mji kuwa ndiyo makazi yake, fa innahu yalzamuhu itmamu as-salah, huyu inamlazimu kukamilisha sala, liannahu qad inqata hukmu as-safar fi haqqihi, kwa sababu huyu haitwi tena msafiri. Qala fa idha quyida as-safaru bizamanin muayyanin yantahi au amalin yanqadhi fa innahu musafirun yuqassiru as-salah au yaqsuru as-salah. Lakini safari inapohusishwa na kipindi maalum au kazi maalum, kipindi kinachoisha na kazi inayoisha, huyo mtu anakuwa ni msafiri na ofa ya kupunguza sala inamuhusu. Hizi ni hali tano ambazo amezitaja mtunzi kwamba msafiri akiwa katika hali kama hizi, basi anatakiwa akamilishe sala. Mfano wa huyu aliyetajwa kwenye hali ya tano ni mfano wa mwanafunzi ametoka hapa amekwenda ughaibuni kwenda kusoma labda miaka mitatu, minne, mitano. Huyu anashabihishwa na mkazi. Na tulitaja pia mfano mwingine wa watu wanaofanya kazi balozini, mfano Mtanzania unafanya katika balozi ya nchi fulani katika nchi za nje, utabaki kuwa ni mgeni katika hiyo nchi, lakini staili ya maisha yako unatolewa katika hukumu ya mgeni, kwa sababu asilimia kubwa unakuwa una maisha ya kudumu katika sehemu hiyo mpaka uje uteuzi mwingine. Thaniyan, sehemu ya pili, aljam'u baina salataini, Kuna kupunguza na kukusanya. Tumezungumzia kupunguza nukta ya kwanza. Nukta ya pili tunakuja kwenye kukusanya. Aljamu baina salataini wa fihi masailu, kukusanya swala mbili au kati ya swala mbili, na chini ya anwani hii kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi mashru'iyyati aljam'i baina as-salataini wa man yubahu lahu dhalik. Kipengele cha kwanza ni kuhusiana na usheria wa kukusanya swala mbili na ni nani ambaye kapewa ruhusa hiyo. Qala yubahu bisafari alladhi tukhsaru fihi as-salatu, inafaa kwa msafiri mwenye kusafiri swala ambayo anaruhusiwa kupunguza swala, inaruhusiwa aljamu baina adh-dhuhri wal asr, kwa mtu huyo kukusanya kati ya dhuhuri na alasiri, wal maghribi wal isha, na kukusanya kati ya maghrib na isha, fi waqti ihdahuma, kwenye wakati mmoja kati ya nyakati ya swala mbili hizo alizoruhusiwa kukusanya. Kwenye dhuhuri na alasiri inawezekana wakakusanya wakati wa dhuhuri au wakati wa alasiri, kwenye maghrib na isha kadhalika. Qala li hadithi Muadh, kwa hadithi ya Muadh ibn Jabal, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana fi ghazwati Tabuk, Mtume alikuwa katika vita vya Tabuk. Hapa maana yake ni kwamba msafiri ambaye anaruhusiwa kupunguza sala anaruhusiwa pia kukusanya sala. Taban kuna baadhi ya sehemu kuna mafunzo maalum. Mfano ukiwa katika viwanja vya Mina unaruhusiwa kupunguza sala, si ndio? Lakini pale hatukusanyi sala. Kila sala tutaisali kwa time yake. Ukienda Arafa unakusanya dhuhuri na alasiri. Ukija Muzdalifa wakati umetoka Arafa ile jioni unaelekea al-Mash'ar al-Haram unakusanya maghribi na isha jam'u ta'khir. Kwa hiyo inafaa kwa msafiri kukusanya kati ya dhuhuri na alasiri na maghrib na isha kwenye wakati wa sala moja kati ya hizo zinazokusanywa, ima jamu ya kuwahisha au jamu ya kuchelewesha. Kwa hadithi ya Muadh kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika vita vya Tabuk. Katika vita hivyo, idha irtahala qabla zayghi shamsi akhara adh-dhuhra hatta yajma'aha ila al-'asri yusallihima jami'an, anapoanza safari kabla ya jua kupenduka, bi maana muda wa dhuhuri haujaingia, ameanza safari, anachelewesha dhuhuri, anakuja kuiswali wakati wa alasiri pamoja na alasiri. Wa idha irtahala ba'da zayghi shamsi salla adh-dhuhra wal-'asra jami'an thumma sar, na anapotaka kuanza safari baada ya jua kupenduka, bi maana umeingia wakati wa dhuhuri, anaswali ya dhuhuri na alasiri zote, alafu anaanza safari. Na hii inapendeza kwa msafiri kufuata utaratibu huu, japo ruhusa bado ipo. Uko katika hiyo safari ulioko huko, uko katika mwendelezo wa safari, inawezekana unarudi katika mji wako au unaendelea na safari yako. Kama unaanza safari muda ambao wakati wa dhuhuri umeshaingia, bora zaidi uswali ya dhuhuri na alasiri alafu uendelee na safari. Lakini kama unaanza safari wakati wa dhuhuri labda haujaingia, anza safari yako mbele kwa mbele huko tena, wakati wa alasiri utakusanya adhuhur wal asr. Qala wa kana yaf'alu mithla dhalika fi al-maghrib wal isha, na alikuwa anafanya mfano wa hivi katika sala ya maghrib kadhalika na sala ya isha. Bimaana anapoanza safari na muda wa maghrib umeshaingia, anaswali maghrib na isha. Na kama ameanza safari muda wa maghrib haujaingia, anaichelewesha maghribi, akiwa safarini atakuja kuiswali pamoja na al-isha. Qala wa sawaan akana sairan am nazila, na hii ofa ipo sawa sawa, hii ofa ya kukusanya na kupunguza ipo kwa msafiri sawa sawa, anaendelea na safari au amefika sehemu ametulia. Madamu hapo alipotulia yeye bado ni msafiri. Umetoka hapa unakwenda Nzega, utakaa pale siku mbili tatu ukiwa na mambo yako. Huko mjini pale, huko safarini. Lakini madamu wewe ni msafiri, hukumu za msafiri zinakuhusu. Sio lazima uwe njiani, hapana. Hata ukifika huko unakokwenda, madamu wewe ni msafiri na uko katika huo mji, unaruhusiwa kupunguza na unaruhusiwa kukusanya. Ndio maana akasema wasawaan akana sairan am nazilan, sawa sawa msafiri yuko katika safari au ameshafika huko anakoenda.
Liannaha rukhsatan min rukhasi safar falam yu'tabar fiha wujud as-sayri kasairi rukhasihi, sababu hii ni ruhusa ya msafiri. Kwa hiyo hakuna sharti ya kuwa barabarani, madamu huko uliko ni msafiri, basi ofa hii inakuhusu. Illa angalizo, isipokuwa anna al-afdala linnazili, kilicho bora kwa yule ambaye ameshafika katika mji anaoenda huko ugenini, kilicho bora adamul jam'i ni kuto kukusanya. Inawezekana akapunguza, lakini kilicho bora kuto kukusanya. Na hii inategemea na pirika pirika zako huko uliko. Kama unapata wasaa labda wa kuswali kila sala katika muda wake, itakuwa ni aula, lakini kama pirika pirika zimekutinga, inawezekana ukapunguza na ukakusanya hata kama upo katika huo mji. Qala li anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yajma' bimina wa qad kana nazila, sababu Mtume alayhi salatu wasallam hajakusanya alipokuwa Mina, na pale alikuwa ameshuka, lakini alikusanya alipokuwa Tabuk. Qala wa yubahu aljam'u limuqimin maridin yalhaquhu bitarkihi mashaqqa. Mtu wa pili ambaye ameruhusiwa kukusanya sala baada ya msafiri, Wanasema na inafaa kukusanya kwa mgonjwa ambaye ni mkazi, pale ambapo akiswali kila swala kwa muda wake inamuongezea dhiki kwa hali ya maradhi alionayo. Mgonjwa ambaye si msafiri, lakini ile kuswali kila swala kwa muda inampa dhiki na inampa tabu, huyu ataruhusiwa kukusanya. Liqauli Ibn Abbas, kwa maneno ya Abdullah ibn Abbas, jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina adh-dhuhri wal 'asr wal maghrib wal 'isha bil Madina min ghairi khawfin wala matar, wa fi riwaya min ghairi khawfin wala safar. Abdullah ibn Abbas anasema Mtume alayhi salatu wasalam alikusanya katika mji wa Madina kati ya sala ya dhuhuri na alasiri, na aliwahi kukusanya sala ya maghrib na isha. Hapakuwa na vita, labda watu wanauoga, wala hapakuwa na mvua. Katika riwaya nyingine hapakuwa na vita vinavyoleta uoga wala watu hawakuwa safarini. Qala falam yabqa illa udhru almarad. Hapa inaonekana udhuru uliobaki ni udhuru wa maradhi. Kwa maana aliulizwa Abdullah ibn Abbas, tutakuja kuona, akasema Mtume alifanya hivyo ili asiwatie kwenye dhiki umma wake. Na ina maana mgonjwa kama anapata dhiki kuswali kila swala kwa muda wake, anaruhusiwa kukusanya kwa ajili ya kuondosha hiyo dhiki. Qala waliannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara almustahadha biljam'i baina salatayn, na pia Mtume alayhi salatu wasalam alimuelekeza mwanamke mwenye istihadha, damu ya maradhi, kukusanya kati ya swala mbili. Qala walistihadhatu naw'un min almarad, na istihadha ni aina ya maradhi, ni damu inayotoka sehemu za siri za mwanamke bila ya ukomo. Na tuliona damu ya istihadha wakati tunazungumzia sehemu ya kwanza ya kitabu katika masala yanayohusiana na tahara. Tukaona damu za kimaumbile za wanawake na aina ya damu hizo na hukumu ya kila damu, na hapo tulihitaja damu ya istihadha. Qala waqad qila li Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma fi alhadith almadi lima fa'ala dhalik. Na Abdullah ibn Abbas aliwahi kuambiwa kwenye hili tukio la kwanza aliposema Mtume alikusanya kati ya dhuhri na asr na maghrib na isha katika mji wa Madina bila ya hofu wala mvua wala safari. Aliulizwa lima faala dhalika, kwa nini Mtume alifanya hivyo? Akasema kai la yuhrija ummatahu, ili asiutie dhiki au asiutie kwenye dhiki umma wake. Qala famata lahiqa al-insanu mashaqqatun wa harajun bitarki al-jam'i jaza lahu al-jam'u, wakati wowote ambao mtu atakuwa akiacha kukusanya anaingia katika dhiki isiyostahamilika, hapo ataruhusiwa kukusanya. Na kanuni inasema almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito huleta wepesi. Lakini dharura, kanuni nyingine inasema ad-darura tuqaddaru biqadriha, kila dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Isitokee tu kwamba sijisikii leo kuswali, muda wa dhuhuri umefika na kusanya dhuhuri na asr. Hapana, hapa bado hapajawa na mashaka. Au unajisikia tu swala yenyewe ngumu ngumu hii nakusanya, hapana, sababu asili ya kila ibada ina uzito.
Kila ibada ina uzito jamani, ndio asili. Lakini kuna yale au kuna ule uzito ambao unastahamilika, upo katika uwezo wa binadamu. Huu haukupi dharura. Maisha yenyewe ya dunia yote hayana uzito. Yaani hata ukiangalia kazi, labda unatakiwa utoke saa 2, unatoka saa 12 tena jioni nyingine unakwenda kabla alfajiri. Lakini si unaweza? Kama unaweza fanya. Ni kitu gani ambacho hakina uzito? Kukaa bila ya kazi pia ni kazi, kama ambavyo kufanya kazi ni kazi. Lakini madamu kuna uzito ambao unastahamilika kibinadamu, uzito huu haubadilishi hukumu. Kwa hiyo kadhalika kwenye swala, hata kwa huyu mgonjwa, kama ni mgonjwa na anaweza kuswali kila swala kwa wakati wake, asali. Lakini kama itakuwa anaingia katika dhiki, dhiki ambayo inasababisha kuchelewa kupona au maradhi kuongezeka, kama ataacha kukusanya, hapo anaruhusiwa kufanya nini? Kukusanya. Kwa hiyo tuielewe vizuri nukta hii kwamba wewe una vijifluu tu kidogo, basi sema msafiri bana anaruhusiwa kukusanya. Hapana. Tanzania kwa maradhi haya ya sijui kukohoa vimafua mafua hivi, vitu vya kawaida tu hivi, wala sio maradhi ya kusema naumwa anajisikia vibaya nini na mafua. Mafua labda tuyabadilishe jina tuyaite corona, lakini yakiitwa tu mafua kawaida yanaonekana ni maradhi ya kawaida. Inawezekana tofauti na nchi nyingine, lakini mwetu humu mafua ni vitu vya kawaida. Qala famata lahiqa al-insanu mashaqqatun wa harajun bitarki al-jam'i jaza lahu al-jam'u, wakati wowote ambao mtu ataingia katika dhiki isiyostahamilika kwa kuacha kukusanya swala, huyu anaruhusiwa kukusanya. Maridan kana au ma'dhuran bighairi al-marad, sawa awe ni mgonjwa au ana dharura nyingine tofauti na ugonjwa. Inawezekana ni daktari, tulitoa mfano kwamba anaingia yeye ni specialist, anapokea mgonjwa, anatakiwa amhudumie, na ni huduma ambayo inachukua muda, anaruhusiwa kukusanya hizo swala, labda maghrib na isha, anakusanya, anaingia kwenda kufanya upasuaji. Muqiman kana au musafira, awe mkazi au msafiri. Sawa, huyu mgonjwa sasa akiswali, je, anapunguza? Apunguzi huyu, anaswali kamili. Sawa sawa. Msafiri ndo ana ofa ya kupunguza. Qala fa min al-a'dhari allati tubihu al-jam'a aidan ghayru as-safari wal-marad, vile vile miongoni mwa dharura zinazohalalisha kukusanya swala nje na safari na maradhi ni hizi zifuatazo: al-mataru al-kathir al-ghazir alladhi yabullu thiyaba wa yalhaqu al-mukallafu bisababihi mashaqqatun, mvua nyingi. Na wingi wa mvua ni nini? Alladhi yabullu thiyab, ambayo inaroanisha nguo. Hii lugha ngumu sana kwa sababu hata manyunyu yanaroanisha jamani, si ndio? Manyunyu yanaroanisha. Almuhim, mvua ambayo inaroanisha khalas. Wayalhaqu almukallafu bisababihi mashaqqa, na huyu aliyekalifishwa na sheria huenda kwa kunyeshewa na mvua hiyo ataingia katika uzito. Pakiwa na hiyo mvua anaruhusiwa kukusanya, lakini bila ya kupunguza, bila ya kupunguza. Labda baina al-maghrib na isha, tumeswali maghrib, mvua ikawa inanyesha, tunaruhusiwa kuunganisha na salatu al-isha bighairi qasrin, bila ya kufanya nini? Bila ya kupunguza. Iliwahi kutokea imamu mmoja mbishi, imamu wa kisunna, imenyesha mvua akawasalisha watu maghrib na isha na akaipunguza salatu al-isha, akaiswali raka ngapi? Rak'atain. Baadhi ya maamuma ambao wanahudhuria darsa kina Al-Habshi, imamu vipi hapo? Mbona kaa vile tulitakiwa tukamilishe? Imam sasa akasema hivi tulivyofanya ndio sawa. Alafu akawa mkali imamu. Naona vitu vidogo kama hivi mnashindwa kuelewa, mkiambiwa kuna darsa mtaki kukaa. Jifunzeni jamani, hili swala liko wazi kabisa kwamba unapokusanya hivi kwa sababu ya mvua unatakiwa upunguze pia.
Basi yule maamuma akawa mpole, nasallallahu salam. Ukapita kama mwezi. Imamu akaja, mnaikumbuka ile swala ya siku zile? Inaonekana imamu huyu alijua baada ya kutoka tu pale, lakini akajiuliza naendaje kwa maamuma? Si yule maamuma nitampa ujiko ataonekana yuko sawa, na mimi nilikuwa mkali pale, nimewapiga biti. Kwa hiyo akachelewesha kama mwezi hivi. Sasa kwa bahati siku anakuja kutengua kauli, yule maamuma yupo. Jamani, tumefuatilia hili swala ile kujitutumua. Sasa wanazuoni wana kauli nyingi, tumempigia mpaka shekhe, akataja shekhe mmoja yuko Saudia, tumempigia mpaka shekhe fulani akasema hili kweli lina ikhtilafu za wanazuoni, lakini sahihi ni kukamilisha. Kwa hiyo ile swala tuliyoswali siku zile ile haikuwa sawa, tunaiswali tena leo, ikarudiwa. Sasa mara nyingine inawezekana wewe kweli imamu mwanazuoni, lakini kuna jambo likakupita na maamuma wako akawa analikumbuka, usiwe mzito kulipokea. Sababu kilichopo jamani, tunavyodhania mara nyingi shekhe anakuwa na vitu vingi humu kichwani, inakuwa ni sababu ya vingine vile vidogodogo kusahaulika. Tofauti na sisi wasikilizaji, inawezekana ukilipata moja ndio umelishikilia hilo, mengine yanayokuja huruhusu ya kuharibie kile ulichokihifadhi. Kwa hiyo ikitokea imekwenda tofauti, una elimu ya kutosha kuhusiana na hicho kipengele. E bana, hapa sio sahihi, nilimsikia shekhe, tulisoma kitabu fulani sahihi 1 2 3 4 5. Kwa hiyo na wewe imamu unapofikishiwa, basi pokea hoja. Kama una wakati wa kwenda kuipekenyua zaidi na kuangalia, unayo fursa hiyo. Kwa hiyo sababu nyingine ya kuruhusu kukusanya sala ni mvua nyingi ambayo inaloanisha nguo. Sababu nyingine nje na safari na maradhi, qala alwahlu wattinu, tope. Tope jamani, tope. Hapo mvua imeshanyesha na imeisha. Qala wadhalika idha kana yashuqu ala nnasi bisababihi almash, na hii tope itakuwa ni dharura pale ambapo watu inawawia vigumu kutembea kwenye ardhi yenye tope. Si kila panaponyesha mvua panakuwa na tope. Hii dharura ya tope kwa mjini kati hapa hii haipo, sababu takriban lami zimeshikana mpaka kwenye milango ya misikiti. Lakini inawezekana kuna baadhi ya vijiji, naomba nitoe mfano wa Upare japo sijakaa huko, nikiangalia ile milima nafikiri inaponyesha mvua na ikaacha tope, inawezekana maeneo kama yale kukusanya ikawa ni aula kwa ajili ya kuepuka utelezi. Kwa hiyo inategemea na eneo na hali halisi jinsi ilivyo. Njiro tu japo Njiro hawana misikiti hivyo. Tayib. Sababu nyingine tofauti na maradhi na safari, qala arrihu shadida albarida allati takhruju anil ada, upepo mkali wenye baridi ambao umetoka katika mazoea ya kawaida. Qala wa ghairu dhalika min al'adhari allati yalhaqu bilmukallaf mashaqqa idha taraka aljam'a ma'aha, na dharura nyingine tofauti na hizi ambazo katika hali ya kawaida mtu akiacha kukusanya sala anaingia katika dhiki isiyo stahamilika. Kwa hiyo tuna mvua, tuna tope na tuna upepo mkali unaoleta baridi iliyotoka katika vipimo vya kawaida. Hizi ni dharura zinazomuhalalishia mtu kukusanya kati ya swala mbili zinazokusanyika. Hii ni nukta muhimu sana. Kuna swala hazikusanyiki, miongoni mwa hizo ni swala ya alfajiri. Hii swala ya alfajiri haina rafiki, daima dawama inaswaliwa ndani ya muda wake. Lakini kadhalika salatul jumaa na salat al-asr, kwenye kauli za wengi katika wanazuoni wanasema unaposwali Ijumaa huruhusiwi kuikusanya na alasiri. Taban zipo kauli kwenye baadhi ya madhehebu wao wanaruhusu, lakini kauli ya wengi katika wanazuoni wanasema salatul jumaa haikusanywi na sala ya alasiri. Almas'ala athaniya, jambo la pili kwenye nukta ya pili ya kukusanya baina ya sala mbili. Tumeona jambo la kwanza ni usheria wa kukusanya sala mbili na wale wanaohalalishiwa Kukusanya. Jambo la pili, fi haddi aljam'i almashru', mipaka ya huko kukusanya kunakofaa kisheria. Qala wa haddu aljam'i almashru'i huwa aljam'u baina salati adh-dhuhri wal-'asri wal-maghrib wal-'isha. Na mipaka ya kukusanya kunakoruhusiwa kisheria ni kukusanya kati ya dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Binisbati lilmusafiri wa man fi hukmihi, kwa msafiri na yule ambaye anapewa hukumu ya msafiri. Qala wa kadha aljam'u fi alhadari bisababi almatari wama fi hukmihi, kadhalika kwenye kukusanya watu wanapokuwa ni wakazi kwa sababu ya mvua na vile vinavyofananishwa na mvua. Bimaana swala zinazofaa kukusanywa ni kati ya dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Qala fayajuzu baina al-ishaaini wadh-dhuhraini, inafaa kukusanya kati ya isha mbili. Wanaposema isha mbili ni maghrib na isha, na dhuhuri mbili ni dhuhuri na alasiri. Majina yanawekwa hivyo, mara nyingine swala moja inapewa ushindi juu ya swala nyingine. Kuna vitu huwa havifanani, lakini unaruhusiwa kuvitaja kwa pamoja. Kwa hiyo linachukuliwa jina la kimoja, linapotajwa kwa sigha ya viwili, kile kingine kinakuwa kinaingia. Mfano, usiku na mchana ukitaka kuvikusanya unasemaje? Usiku na mchana au jua na mwezi, jua na mwezi. Unapotaka kuvikusanya unataja kimoja. Unaposema alqamarani, maana ndio jua na mwezi, wa hakadha. Kwa hiyo al-ishaaini ni maghrib na isha, adh-dhuhraini ni dhuhur na alasiri. Lihadithi Ibn Abbas al-madi qabla qalilin, kwa hadithi Abdullah ibn Abbas iliyopita kabla punde kidogo, ile ambayo ameelezea Mtume amekusanya katika mji wa Madina baina ya dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Qala waqad fa'alahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum, na hivi ndivyo walivyofanya hawa makhalifa Abu Bakr, Umar na Uthman. Qala wa lianna al-illata min al-jam'i bayna al-isha'ayn wujud al-mashaqqa wa hiya fi adh-dhuhrayn aidan, na kwa sababu ya kukusanya baina ya maghrib na isha ni kupatikana ule uzito, na huo uzito unapatikana pia kwenye dhuhuri, ndio maana zikawekwa pamoja. Tumemaliza mlango huo, tuingie katika mlango wa 10 tukiwa bado tuko kwenye kitabu sala. Qala albabu alashir, mlango wa 10, fi salati aljumua, ni kuhusiana na swala ya Ijumaa. Tulimaliza swala ya jamaa, sasa tunaingia kwenye swala ya Ijumaa. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu unaozungumzia swala ya Ijumaa kuna masail kadha, kuna mambo kadhaa. Almasalatu alula, jambo la kwanza, hukmuha wa dalilu dhalika, hukmu ya swala ya Ijumaa na dalili juu ya hukmu hiyo. Qala aljum'atu fardhu ainin ala rijali, swala ya Ijumaa ni faradhi kwa wanaume. Fardhu ain ni ile faradhi ambayo inamuhusu kila mtu, kwa sababu faradhi zimegawanywa sehemu mbili, fardhu ain na fardhu kifaya. Kuna faradhi ya kutoshelezana na faradhi binafsi. Kwa hiyo salatu aljumaa ni faradhi binafsi, bi maana kila mmoja inamhusu yule ambaye amekamilisha sifa. Qala liqawlihi subhanahu, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi mlioamini, inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, nendeni katika utaji wa Allah na acheni biashara. Kwa hiyo al-amru yaqtadi al-wujub, wanasema ahlul ilmi, amri inabeba ulazima, ndio asili ya amri, na ili itoke kwenye ulazima lazima kuwe na vitu vingine. Yani mfano sisi tunapoomba dua tunatumia amri, ewe Allah tupe, si ndio? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Je, ni lazima Allah kutujibu hizo dua zetu? Yani Allah lazima atupe kile tunachomuomba, pamoja na kuwa ni amri. Kwa hiyo amri inapotoka juu inakuwa ni wajibu, lakini inapotoka chini inakuwa ni ombi. Na kwenye ombi unaweza kupewa, unaweza kunyimwa.
Kwa hiyo madamu hii ni amri inayotoka kwa Allah, inabaki katika asili kwamba al-amru yaqtadi alwujub li'annahu min al-a'la ila al-adna. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ushahidi mwingine unaoonyesha uwajibu wa swala ya Ijumaa, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyopokea Imam an-Nasa'i na ameisahihisha Sheikh al-Albani kwenye Sahihul Jami', amesema alayhi salatu wassalam, rawahu al-jum'a wajibun ala kulli muhtalim, kwenda swala au kwenda katika swala ya Ijumaa ni wajib kwa kila mtu mzima aliyebaligh. Muhtalim maana yake hapa ni baligh, sio mtu aliyeota, kwa sababu aliyeota huyu anakuwa na janaba, anatakiwa aoge, lakini maana haya maneno ni albaligh, kama alivyowahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba swala haisihi kwa mwanamke aliye kwenye hedhi bila kujifunika. Na mwanamke aliye kwenye hedhi, maana ya hii hadithi ni mwanamke aliyebaligh, si aliye ndani ya period, kwa sababu mwanamke akiwa kwenye period haram kusali. Rawahu aljumaa wajibun ala kulli muhtalim, kwenda katika Ijumaa ni wajib kwa kila aliyebaligh anayekalifishwa na sheria. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ushahidi mwingine ni maneno ya Mtume kadhalika alayhi salatu wassalam, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihum aljumuat au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat, watu wataacha au watu waache kuacha kuhudhuria Ijumaa. Wale ambao hawahudhurii kwenye swala za Ijumaa waache hiyo tabia. Tofauti na hivyo, Allah atapiga mihuri kwenye nyoyo zao, alafu wataingia katika kundi la wale walioghafilika. Kwa hili ni kemeo kuonyesha kwamba haifai kuacha swala ya Ijumaa. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi Allah mrahamu anasema fihi, katika hadithi hii, sababu hii hadithi ameipokea al-Imam Muslim, na katika waliosherehesha sahihi Muslim ni pamoja na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo katika sherehe akasema fihi, katika hadithi hii miongoni mwa faida tunazopata, anna aljum'ata fardhu ainin, ni kwamba swala ya Ijumaa ni fardhu ain. Kiswahili kizuri nini fardhu ain? Lazima itakuwa kuna neno moja tu hatulijui hii fardhu aini, tuendelee kulitafuta, tutatumia Kiswahili hiki hiki fardhu aini. Qala walilhadithi alati ba'da qalilin wa fihi aljum'a haqqun wajibun ala kulli muslim, lakini pia ushahidi mwingine ni hadithi inayokuja muda si mrefu, na katika yale yaliyomo kwenye hadithi hiyo, aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslim, Ijumaa ni haki, ni wajib kwa kila Muislamu. Hii ni nukta ya kwanza kwenye swala ya Ijumaa. Hukumu ya swala ya Ijumaa ni fardhu ain, na ushahidi tumeona aya na hadithi za kutosha. Twende kwenye nukta ya pili, almas'ala thaniya, jambo la pili, ala man tajibu, ni nani inayemwajibikia swala ya Ijumaa? Ni nani ambaye ni wajibu kwake kuswali Ijumaa? Tajibu aljumua, ni wajib Ijumaa, ala kulli, kwa kila muslimin, muislam, dhakarin, wa kiume, hurrin, aliye huru, balighin, aliyebalighi, aqilin, mwenye akili. Inatosha? Haitoshi. Qadirin ala itiyaniha, ambaye ana uwezo wa kuiendea hiyo Ijumaa yenyewe. Muqimin, mkazi. Masharti mangapi? Masharti saba hayo. Muislam, bimaana asiyekuwa muislam la tajibu alayhi aljumaa. Dhakarin, wa kiume, mwanamke la tajibu alayhi aljumaa. Balighin, aliyebaligh, mtoto mdogo la tajibu alayhi aljumaa. Aqilin, mwenye akili, mgonjwa la tajibu alayhi aljumaa. Qadirin ala itiyaniha, ana uwezo wa kuiendea hiyo Ijumaa. Asiye na uwezo, mfano mtu yuko gerezani kafungwa, anaweza kwenda kuswali Ijumaa? Ni Muislamu wa kiume, huru, baligh, ana akili, lakini hawezi kwenda kuswali Ijumaa. Huu ni mfano tu nimetoa magereza, lakini kuna mifano mingi. Muqimin, mkazi, bimaana almusafir la tajibu alayhi aljumaa.
Qala fala tajibu ala, si wajibu Ijumaa, kinyume chake kwa hawa wafuatao: abdin mamlukin, mtumwa, mja, mtu anayemilikiwa, mtumwa au kijakazi, au imraatin, au mwanamke, la tajibu alayhi aljumaa, au sabiyin, au mtoto mdogo, au majnunin, au mwendawazimu, au maridhin, au mgonjwa, au musafirin, au msafiri. Hawa wote Ijumaa kwao sio wajibu, sababu hawana zile sifa za yule ambaye kuswali Ijumaa kwake ni wajibu. Taban hapa kinachozungumziwa ni alwujub, uwajibu. Ama kufaa inafaa, mwanamke akienda msikitini kuswali salatul jumaa inafaa na inamtosheleza, haihitajiki tena kurudia dhuhuri. Na hakika faida inapatikana kubwa wanawake kwenda kuswali Ijumaa misikitini, ikiwa ni pamoja na kuwaidhika, kunasihika, kuendelea kukumbushwa mambo mbalimbali. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, aljumuatu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jamaa, Ijumaa ni haki, ni wajib kwa kila Muislam kuiswali katika jamaa, illa arbaa, isipokuwa wanne, watu aina nne sio wajibu kwao: abdun mamlukun, mtumwa, au imraatun, au mwanamke, au sabiyun, au mtoto mdogo, au maridhun, au mgonjwa. Lakini mtumwa akienda kuswali sahihi, mwanamke sahihi, mtoto mdogo sahihi, mgonjwa kama anajimudu sahihi. Qala wa amma almusafiru, ama msafiri, fala talzamuhu aljumua, huyu si lazima kuswali Ijumaa, hata kama anaiona ile watu wanaswali, zikana akaendelea na safari yake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yakun yusalliha fi asfarihi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam hakuwa anaswali Ijumaa anapokuwa katika safari zake. Waqad wafaqa yawm Arafa fi hajjatihi Jum'a, na tunajua Mtume alayhi salatu wasallam alipokuwa kwenye hija mwaka wa 10, siku ya Arafa iliangukia siku ya Ijumaa. Wa ma'a dhalika sallaha dhuhran wa jamaa al-asra ma'aha, pamoja na hivyo bwana Mtume aliiswali ya dhuhuri, hajaswali Ijumaa, akaswali ya dhuhuri alafu akaikusanya na alasiri akiwa katika viwanja vya Arafa. Qala amma almusafiru alladhi yanzilu baladan tuqamu fihi aljum'a fa innahu yusalliha ma'a almuslimin, ana msafiri aliyeshukia katika mji ambao watu wanaswali Ijumaa, basi naye aswali na Waislamu madamu ndio ameshafika. Qala wa idha hadaraha al'abdu au almar'atu au as-sabiyyu au al-maridu au al-musafiru sahhat minhu wa ajza'athu an salati dhuhri, na ikiwa mtumwa, mwanamke, mtoto mdogo, mgonjwa, msafiri watahudhuria swala ya Ijumaa, kwao inakuwa ni sahihi na wala hawatahitajika tena kuswali adhuhuri. Lakini kama wataacha kuswali Ijumaa kwa ruhusa waliopewa, wanatakiwa waswali sehemu yake swala gani? Swala ya dhuhuri. Huo muda usipite. Adhuhuri kwao inakuwa ni wajib na wanatakiwa waiswali. Tumemaliza kipengele cha pili kwenye swala ya Ijumaa ambacho kinabainisha nani ambaye inamwajibikia swala ya Ijumaa. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, waktuha, wakati wa swala ya Ijumaa. Qala waqtu aljumaa, wakati wa swala ya Ijumaa, huwa waqtu dhuhuri, ndio huo huo wakati wa swala ya dhuhuri. Kwa maana gani? Min ba'di zawali, ni kuanzia jua linapopenduka, ila an yasira dhillu shay'i katulihi, mpaka kivuli cha kila kitu kiwe sawa na kitu chenyewe. Hapa ni mwanzo wa swala ya dhuhuri, mwisho wa swala ya dhuhuri. Kwa hiyo hata swala ya Ijumaa muda wake ni huo huo. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli al-jum'a hina tamilu ash-shams. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaswali Ijumaa baada ya jua kumili upande wa magharibi.
Qala wa huwa almarwiyu an ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min fi'lihim, na hiki ndicho kilichopokelewa kutoka kwa masahaba kwamba na wao pia walikuwa wanafanya hivyo. Wa ala hadha, na kwa mujibu wa hili, faman adraka rak'atan minha qabla khuruji waqtiha faqad adrakaha, atakayediriki rakaa moja kwenye swala ya Ijumaa kabla ya muda wake kumalizika ameidiriki Ijumaa. Wa illa sallaha dhuhran, tofauti na hivyo ataswali ya dhuhuri, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salata, atakayediriki rakaa moja katika sala ameidiriki hiyo swala, bi maana kilichosalia atakilipa kwa mujibu wa swala yenyewe. Unapodiriki rakaa moja katika swala ya Ijumaa unamalizia rakaa ya pili, lakini hata hiyo ya pili inapokupita wewe utaswali ya dhuhuri. Waqad taqaddama, na hii hadithi imeshatangulia. Taban, hapa katika muda wa swala ya Ijumaa imeelezwa kauli ya jumhur ahlul ilmi kwamba wakati wa swala ya Ijumaa ndio ule ule wakati wa swala ya dhuhuri, kuanzia pale jua linapopinduka mpaka kivuli cha kila kitu kuwa mfano wa kitu chenyewe. Hii ni kauli ya jamahir ahli ilmi, alhanafiya walmalikiya washafiiya pamoja na wengine. Taban wametumia hadithi kadhaa, miongoni mwa hizo ni hii hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu tumeiona, na hadithi nyingine hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Lakini kuna kauli nyingine ya wanazuoni, na hii kauli inafanyiwa kazi baadhi ya maeneo, baadhi ya nchi. Juzi kati nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko huko ughaibuni, anaambia kuna watu wanaswali salatul Jumaa kuanzia saa 4, saa 4 asubuhi, na kwao muda wa dhuhuri unaingia kama hapa kwetu saa 6 na kitu, lakini kuna watu wanaswali Jumaa kabla ya hapo, yani ule wakati wa duha kuna watu wanaswali aljumaa. Kwa hiyo ipo kauli nyingine ya wanazuoni ambao wao wanasema tajuzu aljumaa kabla zawal, inafaa kuswali Ijumaa kabla ya hata jua kupinduka, linapotoka tu likainuka kiasi cha mkuki, yani jua linapotoka ikapita wastani wa robo saa, wanasema tayari muda wa aljumaa umeingia. Na hii kauli inaegemezwa kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal na Ishaq ibn Rahawayhi, Sheikh wa Imamu al-Bukhari, Allah warahamu wote. Taban hawa wamestadili na baadhi ya hadithi, miongoni mwa hizo hadithi ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi ambayo inaipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Sahl, ma kunna naqilu wala nataghadha illa ba'da aljum'a, hatukuwa tunalala qailula na kula chakula cha mchana isipokuwa baada ya Ijumaa. Na utaratibu wao qailula walikuwa wanalala kabla dhuhuri. Kwa hiyo wakastadili na hii hadithi kwamba ikiwa Sahli anasema hatukuwa tunalala qailula na kula chakula cha mchana isipokuwa baada ya Ijumaa, maana yake walikuwa wanaswali Ijumaa kabla ya muda wa adhuhuri, kwa sababu walikuwa na utaratibu wa kulala qailula kabla dhuhuri. Wakiamka kwenye qailula ndio wanakwenda kuswali swala ya adhuhuri. Hii hadithi ni sahihi, lakini wale waliosema Ijumaa muda wake unaanza kama muda wa dhuhuri wakasema hadithi hii maana yake hivi vitu walikuwa wanavichelewesha siku ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu katika asili mtu kwenye Ijumaa anatakiwa awahi. Ndio maana kuna ile maraha fi saati alula fakaannama qarrada badana, atakayekwenda awali ya saa kama ametoa sadaka ya ngamia, saa ya pili kama vile sadaka ya ng'ombe, wa hakadha. Kwa hiyo kama watalala kabla ya Ijumaa, maana yake watapitwa na hizi fadhila. Kwa hiyo kweli siku nyingine walikuwa wanapata kailula kabla dhuhur, lakini siku ya Ijumaa walikuwa wanawahi msikitini na wanaswali salatul Jumaa baada zawali, na ile kailula ambayo katika hali ya kawaida wanalala kabla dhuhur, siku ya Ijumaa wanalala baada aljumua. Hizi ni baadhi ya hoja zao kwenye kauli hii ya pili. Lakini kwa mukhtasar, Wanachoeleza ahlul ilmi hasa wa zama hizi kwamba kauli ya jumhuri ahlul ilmi ndiyo kauli sahihi. Kauli yao ni ipi? Kwamba swala ya Ijumaa muda wake ni ule muda wa swala ya adhuhuri, na kauli hii ndiyo kauli iliyosimama upande salama zaidi kuliko hii kauli inayoruhusu watu kuswali kabla dhalik. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema al-afdalu, kilicho bora, baada zawali shamsi, ni kuswali swala ya Ijumaa baada ya jua kupenduka, khurujan min khilafi ulama, ili kutoka kwenye ile mizozo ya wanazuoni, kwa sababu wanaojuzisha kuswali kabla zawali hawakatazi kuswali baada zawali, lakini wanaoona kwamba muda wa swala ya Ijumaa ni baada zawali, wao wanakataza kuswali kabla zawali. Kwa hiyo ukiwa utaswali baada zawali, umekusanya dhehebu la huyu na dhehebu la huyu na umetoka kwenye ikhtilafu. Tofauti ukiswali kabla zawali utakuwa umeshikilia kauli moja na kauli nyingine inakunyoshea kidole cha lawama. Kwa hiyo ili usimame upande salama, swali salatul jumaa baada zawal. Na kauli hii ndiyo kauli ambayo inafanywa kazi sehemu nyingi, miji mingi, ikiwa ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo anasema Sheikh Ibn Baz, al-afdal ba'da zawali shamsi khurujan min khilaf al-ulama, kilicho bora ni kuswali baada ya jua kupenduka ili kutoka kwenye ikhtilafu za wanazuoni. Lianna akthara al-ulamai yaquluna la budda an takuna salatu al-jum'a ba'da az-zawal wa hadha huwa qawlu al-aktharin. Anasema kwa sababu wanazuoni wengi wanasema swala ya Ijumaa lazima iswaliwe baada ya kuwa jua limesha penduka. Kisha akasema wadhahaba qaumun min ahli alilmi ila jawaziha qabla zawali fi saati sadisa, lakini baadhi ya wanazuoni wanaona inafaa kuswali kabla ya jua kupenduka labda saa 6. Qala wa fihi ahadith wa athar tadullu ala dhalika sahiha, na zipo baadhi ya athar na baadhi ya hadithi zinaonekana ni sahihi, zinaonyesha hilo. Qala fa idha salla qabla zawali biqalilin fa salatuhu sahiha, ikiwa itatokea mtu atasali kabla ya jua kupenduka, inawezekana tusimkazie sana, tutasema swala yake sahihi kwa kuwepo baadhi ya kauli za wanazuoni na kustadili na baadhi ya hadithi. Walakin yanbaghi alla tuf'ala illa ba'da zawal amalan bil ahadithi kulliha wa khurujan min khilaf al ulama wa taysiran ala an-nas hatta yahduru jami'an wa hatta takuna as-salatu fi waqtin wahid, hadha huwa al-awla wal ahwat. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ndo mle mle ili kutoka kwenye ikhtilafu, kilicho aula zaidi ni kuswali baada zawal, na ili tuwape watu muda wa kutosha kwa ajili ya kuja msikitini. Kwa hiyo ziko kauli mbili za ahlul ilmi fi bayani waqti salati aljumaa, lakini kilichotajwa katika kitabu chetu ni kauli ya jumhuri ahlul ilmi, na ndiyo kauli ambayo inakusanya kati ya kauli mbili kwamba swala ya Ijumaa muda wake ni ule muda wa swala ya adhuhuri. Hairuhusiwi kuanza kuswali salatul jumaa isipokuwa baada ya jua kupinduka, sawa na swala ya adhuhuri. Leo tukomee kwenye nukta hii. Insha Allah taala, majlisi ijayo tutaanza na jambo la nne kuhusiana na khutba katika sala ya aljumaa. Kwa mukhtasari yale ambayo leo tumeyadurusu, tumeanza na kueleza baadhi ya hali ambazo akiwa nazo msafiri anatakiwa akamilishe sala. Tukataja hali tano: anapokuwa maamuma wa mkazi, anapokuwa maamuma wa yule ambaye ana mashaka naye, je, ni msafiri au mkazi, anapoikumbuka swala iliyompita nyumbani akaiswali safarini, anapokuwa maamuma wa mkazi alafu likatokea la kumtoa kwenye sala, anapokuja kuiswali swala hiyo anatakiwa akamilishe. Anaponuia huku alikokwenda kwamba tayari ndiyo makazi yake, hapo pia anatakiwa akamilishe. Tukazungumzia kukusanya kati ya swala mbili, tukaona ni jambo ambalo limeruhusiwa kisheria, na katika wale wanaoruhusiwa kukusanya ni pamoja na mgonjwa, msafiri, na inawezekana watu wakakusanya kwa sababu ya mvua inayolowanisha nguo au tope, utelezi au upepo mkali uliotoka katika hali ya kawaida. Na tukaona swala ambazo inaruhusiwa kuzikusanya ni kukusanya kati ya dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Baada ya hapo tukaingia kwenye swala ya Ijumaa, tukaona hukumu ya swala ya Ijumaa ambayo ni fardhu ain, Na tukaona kadhalika yule ambaye ni wajibu kwake kuswali Ijumaa ni yule aliyekamilisha mambo sada, Muislamu wa kiume huru, bali mwenye akili, mwenye uwezo wa kuiendea Ijumaa, mkazi asiye msafiri. Kinyume na hapo, hao inakuwa kwao salatul Jumaa si wajibu. Tukahitimisha na kipengele cha wakati wa swala ya Ijumaa. Tukaona kauli ya jumhuri ahlul ilmi, wakati wa swala ya Ijumaa ni ule ule wakati wa swala ya dhuhuri, japo iko kauli ya baadhi ya wanazuoni inayoegemezwa kwa alimamu Ahmad ibn Hanbal na Ishaq ibn Rahawaihi kwamba baada ya jua kuchomoza na kuinuka kiasi cha mkuki unaweza ukaswali swala ya dhuhuri, lakini swala ya Ijumaa. Lakini kauli iliyo salama zaidi ni kauli ya jumhuri ahlul ilmi. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Leo hapa tuwe tumefika tamati insha Allah taala, tutarudi katika mwendelezo katika majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.